Na Rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi kuzuia msukumo wa kuwachochea vijana humu nchini.
Kiongozi wa taifa badala yake ametoa wito wa ushirikiano unaodhamiriwa kutafuta suluhu za kudumu kwa tatizo la uhaba wa ajira nchini.
Haya yanajiri huku akiwaambia viongozi wa upinzani kwamba ana imani atabwaga ama atawabwaga kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kutokana na utendakazi wake ulio bora.
Mtazamaji, rais aliyesema hayo alipokutana na viongozi wa kidini kutoka kongamano la makanisa ya kievanjelisti na yale ya Kikristo asilia nchini katika Ikulu ya Nairobi.
Rais amesema serikali yake imeweka mikakati kabambe katika juhudi za kubuni nafasi za ajira, huku zaidi ya vijana 320,000 tayari wakishirikishwa kikamilifu kwenye mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, huku wengine 400,000 wakitarajiwa kupelekwa ughaibuni kuhudumu.
Nafasi ya ajira haipatikani, inapangwa. Creating job opportunities is not by guesswork. It must be intentional, it must be deliberate. Kazi itapatikana wapi? Kwa mpango gani? Kazi kiasi gani?
Rais Ruto aliwasuta baadhi ya viongozi wa upinzani ambao aliwashutumu kwa kuwachochea vijana kwa ajili ya maslahi ya kisiasa.
Hii program ya housing ilikuwa kwa manifesto ya NARC, ilikuwa kwa manifesto ya ile chama zingine zote, hata yetu ya Jubilee. Among the big four ilikuwa housing. Kwa hii uchaguzi ambayo imepita, housing ilikuwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza, housing ilikuwa kwa manifesto ya Azimio.
Kadhalika amesema mafanikio yaliyoafikiwa katika sekta za kilimo, afya na nyumba yatamwezesha kushinda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Na mtaniambia nani yako na mpango bora kuliko hii mimi niko naye? Hawa majamaa wengine hawa hawawezi kuwaambia mambo ya uchumi because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia mambo ya masomo ya watoto wetu because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia chochote, watawaambia Ruto must go.
Sasa mahali tumefika, huyu ni rais wetu, tumemchagua na tumekupatia contract, tukampa contract na kura yetu. Na rais wetu sisi wenyewe ndio tumemuingiza hapa atufanyie kazi, lakini tulianza kupiga makelele hata kabla hajamaliza hata mwezi mmoja.
Vile vile ametoa wito kwa kanisa kuunga mkono azma yake umoja, huku akiendelea kutetea pendekezo lake la kujenga kanisa kwenye ikulu ya Nairobi.
Nimetembea hii Kenya, kanisa mingi wananiambia tunataka kujenga kanisa mzuri. Kanisa yetu ndio hiyo, kanisa yetu ndio hii. Sasa niwaulize, mimi nikuje niwajengee kanisa huko yote ya mawe, alafu ya State House ibaki ya mabati?
John Jacob Kuria, Darubini.